Kichwa cha conference yetu ni kumjua mchungaji, kumjua mchungaji, kumjua mchungaji. Praise the Lord. Today as we napoelekea kukamilisha na kutamatisha, ningetaka tuingie katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wake ni wa 10, mstari wake ni wa 27. Inaitwaje? 27. Yes. Mstari wake ni wa 27. Inasema hivi, John chapter 10 verse 27. My sheep hears my voice. Sema my voice. Sema my voice. My sheep hears my voice and I know them and they follow me. Sema follow. Muguze mwenzako mwambie follow. Hallelujah. Wacha nirudie tena. My sheep hears my voice and I know them and they follow me. And they follow me. And they follow me. Matthew 10:38. Matthew 10:38. And he who does not take his cross and follow after me is not worthy of me. Matthew 4:19. Matthew 4:19. And he said to them, follow me, and I will make you fishers of men. I will make you fishers of men. Hallelujah. Sasa nataka tutembee pamoja. Wakati Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, maana nataka kuongea kuhusu mambo matatu. Nataka kuongea kuhusu kondoo na niongee kuhusu sauti. Na kama kuna sauti, kuna kusikia. Sasa wacha nipunguze, niachane na kondoo, niongee kuhusu kusikia na kusikia sauti na kufuata. Kusikia na kusikia sauti na kufuata. Akasema ya kwamba kondoo wangu usikia sauti. Huyo ni Yesu anasema, kondoo wangu usikia sauti. Wanaposikia sauti yangu huwa wanafuata. Hiyo ndiyo maana Yesu alipokuwa akianza huduma aliita wanafunzi. Maandiko inasema alipata wengine barabarani, akapata wengine chini ya mti, akapata wengine wakifua samaki. Aliyowapata wakifua samaki, yoyote alikuwa anapata, alikuwa anamwambia nifuate. Lakini sana sana kwa aliyopata wakifua samaki, aliwaambia nifuate na nitakufanya. Ni kama walikuwa wengi, akasema nifuateni na nitawafanya wafua watu. Sio tu wafua samaki, wafua watu, nifuateni. Na maandiko inasema wakasikia sauti yake. Waliposikia sauti yake wakaamua watamfuata. Kuna watu huwa wanafuata wanaposikia sauti, na kuna wengine huwa wanafuata wanapoona ishara. Kuna mtu mmoja ambaye alifuata maana aliona ishara, lakini alipoenda enda kidogo akakumbuka ya kwamba na huyu mtu hatujazungumziana, akamguza, akamwambia Baba, niruhusu nirudi, maana alitaka asikie sauti yake akiongea. Kuna watu ambao ni kondoo huwa wanafuata maana waliona ishara. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa nabii ambaye anaitwa Elisha, wakati Elijah alimfikia akiwa amebeba manto yake, alipompata, maandiko inasema alimguza na vazi.
Alipomguza, Roho wa Mungu aliyekuwa ndani ya Elijah akaingia ndani ya Elisha, na Elisha akaingiwa na roho ya kufuata na akaanza kufuata. Na walipokuwa wakiendelea, akakumbuka, hatujaongea, sijasikia sauti ya huyu mtu, ninafaa niisikie. Ni ya maana sana kuisikia sauti, maana unapofuata pasipo sauti unaweza kuwa hautajua maagizo. Haleluya. Na Wakristo wa siku hizi kinachotumaliza ni jambo moja, hatujui kufuata maagizo. Maana hata wengine hatukufundishwa maagizo. Sababu kubwa ya kizazi kipya kuwa rebellious ni hii, hawakufundishwa shule kufuata maagizo, walifundishwa kupita mtihani. Bwana atusaidie. Tunapopeana watoto wetu shule, kwa walio wazazi wako kwa nyumba, tunapoteza majukumu yetu ya maana yaliyo muhimu zaidi ya kufundisha hawa watoto jinsi ya kufuata maagizo. Tunawapea walimu. Walimu hawafundishi kufuata maagizo, wanawafundisha kupita mitihani. So tuko na generation inayopewa walimu ambao wanafundisha kupita mtihani na wana expect watoto wakirudi kwa nyumba wafundishwe kufuata maagizo, ili hali na sisi hatuna time na watoto wetu. Na hata saa hii kuna watu wako kwa nyumba, mara ya mwisho uliongea na watoto wako ni ukimtuma kwa duka, lakini kumkalisha chini umwambie hatufanyi hii, hatufanyi hii, hatufanyi hii, hiyo huwa hatufanyi. Tunangoja mwalimu afanye. Na wakati mtoto ameanza kuwa na kuongoza mgomo shule na kuchoma shule, ukienda huko unasema huyo sio wangu. Nina rafiki yangu ambaye msichana wake akiwa form 2 aliongoza mgomo, akafukuzwa shule, akatafutiwa shule ya pili. Alipofika huko akaongoza mgomo, akafukuzwa hiyo, akaenda ingine, akaongoza mgomo, akafukuzwa hiyo, akaenda ingine ya nne, akakuwa na tabia ambayo si nzuri, akafukuzwa, akakaa kwa nyumba. Akiwa nyumbani akaongoza mgomo, na kwa nyumbani amepewa suspension ya miezi ngapi? 2. Akakaa 1 month. The next month alikuwa ameongoza mgomo akiwa nyumbani. So wakati aliendewa na polisi nyumbani, mzazi wake akasema, mnaonea mtoto wangu, mlimfukuza, sasa mnaniletea shida nyumbani, mtoto wangu amekuwa hapa nyumbani, aliongoza mgomo akiwa wapi? Akaambiwa mzazi, fuatana na sisi station utaelewa. Walipofika station akaletewa mashtaka, akaambiwa siku hii alipanga mgomo, siku hii alipanga mgomo, siku hii alipanga mgomo, na finally shule ikachomwa. Sasa baba ya huyu mama alikuwa na issue, kwa maana wa mama, si unakumbuka huwa mnafunga leso na mnasema huyu wangu hauzwi. So baba alikuwa na issue kubwa akiambia mama, si ukubali ya kwamba mtoto wetu aliongoza nini mgomo, na si ukubali ya kwamba tulifail. Naye mama anasema haiwezekani. Mpaka saa ile alitolewa nini kutoka kwa Safaricom. Wale watu wote msichana wake ameongea na wao, conversation yao, mpaka kule alisema petroli ikanunuliwe ya kuchoma shule. Sasa kwa sababu we are absent parenting, we fail our children and we cannot teach them how to follow instructions. Hallelujah. Now you cannot follow instructions if you don't have an ear that hears. Mwambie Bwana nipatie sikio. Si unasikia mpaka saa hii hamjafundishwa hata wewe kufuata instructions. Nimepeana instruction kidogo, mwambie Bwana akupe nini? Mimi sijasema unyamaze, nimesema uongee. Sasa kufuata instruction bado ni kazi ngumu, ni kazi ngumu, lakini nakufundisha mpaka ushike. Sema tena, Bwana nipatie sikio inayosikia. Rudia tena, Bwana nipatie sikio inayosikia. Praise the name of the Lord. Yesu akasema ya kwamba kondoo wangu, hallelujah. John chapter 10:27, kondoo wangu Huwa wanasikia sauti. Na wakati nikirudi kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, wakati alifuata Elijah, waliposonga kidogo, alienda akamguza, akamwambia, baba, ninataka unipe ruhusa nirudi. Narudi kufanya nini? Ninataka nikufuate nikifuata maagizo. So nipe nafasi. Any distractor ambayo inanizuia nisifuatane na wewe na nisifanye vile unataka, niende nyumbani nimalizane nayo. Maandiko inasema ya kwamba Elisha alikuwa analima na plow. Wale walitoka Eastern wanakumbuka hiyo sijui ni chemistry hiyo ya ukulima, ama ni art ama ni physics. Hallelujah. Yoyote vile mnaiita hiyo ya kushika kichuma na hapa nyuma na ng'ombe wako mbele, ukiwaambia shh na ukiwaambia come. Kuna mtu hapa alipatanga hiyo. Hallelujah. Jifanye huku ona na ninajua uliona hiyo siku nyingine. So alikuwa anafuata mang'ombe na huku nyuma akilima, na akaenda nyumbani ili aweze kushughulikia mang'ombe zake. Akaenda, hakwenda tu kuuza ng'ombe, alienda akachinja ng'ombe zote ili anapofuata Elijah akipewa maagizo ng'ombe asisikie masikioni mwake ng'ombe wakiitana. Kuna watu kwa nyumba, hata Mungu akikuita, mang'ombe ambayo umeweka kwa nyumba. Ajabu ni kwamba Nairobi hakuna zizi ya ng'ombe, na huku Utawala ndio niliona Wamasai wakiwa nazo, lakini na kuna zingine kidogo kidogo, lakini wewe uko na ng'ombe kweli? Hallelujah, hauna ng'ombe, lakini kuna hiyo spirit ya mang'ombe inayokuweka kwa nyumba. Wengine ati kwa sababu ulifungua kibanda ya kukata sukuma, na ile masaa ambayo unataka kuja kusikia Mungu ndio customer anakuambia ninataka unikatie ya mbao. Sasa mbao itai kukutajirisha mpendwa. Neno moja na instruction moja Yesu anapeana inaweza kukufaidi kuliko hiyo mbao. Nirudie tena. Wakati umeshindwa na kwenda kusikia neno la Bwana, neno moja, masikio yako yakikosa kusikia instruction ambayo inasema follow me, unaenda kukata mboga ya mbao, unangoja mbao inunue helicopter, haitawahi. Lakini ungemfuata Yesu. Hallelujah. Wakati Elisha ameenda kuchinja ng'ombe, alichinja ili huyo ng'ombe asiwahi mfanya ashindwe na kumfuata. The act of following, kufuata. Unafuata baada ya kusikia. Na maandiko ikasema ya kwamba na wakati Yesu pia alikuwa anataka wanafunzi, alikuwa anawaambia nifuate. Praise the name of the Lord. Nifuate. Wengine walikuwa ni wavuvi, anawaambia wacha kudhamini hiyo samaki, utapata samaki ya maana kuliko hii. Na hata siku moja waliporudi wakajifanya wanaenda kufua hiyo samaki, usiku mzima hawakupata kitu. Usiku mzima walichoka, maana miaka hiyo samaki walikuwa wanafuliwa usiku. Na sijui watu kutoka lake, niko na moja ameenda wapi yule alikuwa anatuimbisha hapa? Watu kutoka lake ako hapa wanaweza kubaliana na mimi, huwa wana fish usiku. Hiyo chemistry haijachange mpaka leo. Walikuwa na samaki, walikuwa wanawaona wanatoroka. Mpendwa, kwa nini pesa inakuona Nairobi inatoroka? Na ukitaka nikwambie inatoroka, si niruhusu nitume huyo mjamaa. Kuja nikutume. Ili nikwambie pesa unaikimbiza na haikupati. Nataka utoroke pale nje. Uende unihesabie gari zile zimepakiwa hapo, kuja uniambie. Kimbia. Hallelujah. Praise the Lord. Tuko Nairobi, hatuwezi tukatafuta Mungu, maana tunakimbizana na pesa, tunakimbizana na mang'ombe, na tukirudi mang'ombe zinatutoroka. Kuja uniambie umehesabu magari mangapi?
Moja.
Jesus Christ. Na ni nini ulikuwa umekimbiza hiyo? Wewe hata upatikani kwa nyumba ya Mungu, hata upatikani wakati Mungu anasema anapeana pesa. Kama saa hii Mungu si anafaa apeane pesa hapo? Kama hiyo ndio inakimbiza wewe mpaka nywele inapotea. Si umekimbizana nawe mpaka nywele inapotea. Hata hapa kuna wandanda wanaweka wigi kwa maana nywele ifanya nini? Wakitafuta. Wacha nisipitie hiyo. Wacha ni Mungu anisaidie nisipitie hiyo. Hallelujah. Follow me. Ukifollow mwenye una follow anakufaidi. Wacha nirudie tena. Ukifollow mwenye amekuita ni mwaminifu. Kwa nini unaimba kwa mdomo na haiko moyoni? Ati Ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu, na huwezi ukafunga hako kaduka kako. Ukabisa unajua si mwaminifu, lakini tukifika kwa madhabahu unasema ni mwaminifu. Tuambiane ukweli, niongee pole pole. Na si unajua si mwaminifu. Na si unajua si mwaminifu. Tuambiane ukweli pole pole. Tuambiane tu ukweli pole pole. Si unajua si mwaminifu. Na kwa nini jana hukufunga duka yako ukuje revival, ilikuwa conference? Kwa maana hakuwa mwaminifu wa kuprovide. Reality. Tuongee reality, si ndio? Tuongee nini? Hata sasa kuna watu hawakukuja. Nusu yetu hawako. Tungekuja zote ni vitu tungeomba kwa majirani. Nusu yetu hawako. Kwa sababu bado walienda kukimbizana na mang'ombe. Wakati Elisha ameambia Elijah, nipe ruhusa nikashughulikie mang'ombe zangu. Elisha akamwambia Elijah akamwambia Elisha, si urudi tu. Ni vile sitaki kukuambia urudi. Kwa maana nitakuwa rudi. Si urudi tu, niko na nini na wewe? Si urudi. Wakati alienda akamalizana nazo. Alipomalizana nazo kufuata tena mara ya pili, sasa amefuata akiwa ameamua kutoka moyoni, ninafuata huyu mchungaji maana sasa nimesikia sauti yake. Alipomfuata, hata siku ile yeye mwenyewe alimwambia rudi, alikataa kurudi. Walipokuwa wakimalizia huduma, Elijah mwenyewe ndiye ameambia Elisha, baki hapa, Bwana wangu ananiita kwa ule mji mwingine. Elisha akaambiwa na Elijah, baki. Naye Elisha akamwambia, sitambaki hapa, ninaenda na wewe kule unaenda. Praise the Lord. Nikasikia watu wamesema, and wherever you go, I go. Nani? Na akisema twende utakataa. Akisema ruka utakataa kuruka. Akisema dance utajiangalilia. Akisema usitoke nje utatoka. Ni kushindwa na kufuata instruction wakati mchungaji anaitana, kwa sababu hatujajua sauti yake. Mguze mwenzako mwambie jua sauti ya mchungaji. Mtingize mwambie jua sauti ya mchungaji. Mguze tena mwambie jua sauti ya mchungaji. Nataka kujua kama kuna watu wanajua sauti. Nataka saa hii pesa yote ile umebeba, ile ulitoka nayo kwa nyumba, ukuje uwekelee hapa kwa madhabahu. Usiingie kwa kibeti. Najua utaanza kuogopa, utaanza kusikia kutorudi kwa hii kanisa tena. Lakini Elisha alienda akaacha yote, akachinja yote, akapeana nyama kwa kijiji na akafuata, akijua ya kwamba huyu ninayefuata ni mchungaji na kile ninahitaji atanipatia. Wakati wanafunzi baada ya kuambia nitawafanya wafua wa watu, walipomfuata Yesu, hata wakati waliitishwa kodi, Yesu mwenyewe aliwaambia endeni mvue samaki moja, muifungue mdomo na hapo ndani mtoe kodi na muende mpatie Kaisari. Ninasema siku ya leo, hiyo hitaji ambayo uko nayo iko na mchungaji ambayo ni Yesu, anaweza ishughulikia hata ukiwa umelala. Lakini kwa nini ashughulikii? Maana wewe vile uko umeshindwa na kufuata. Mwambie Yesu, leo nitakufuata. Mwambie kwa nguvu, leo nitakufuata. Oh, haleluya. Kama tungemfuata ipasavyo, vile huyu mpendwa amehesabu magari pale nje, angekuja atuambie kuna magari 30. Maana at least kila mtu angekuja amebeba mwingine. So tungekuwa na 30 cars outside. At least zikiwa chache. At least zikiwa chache. Lakini kwa saa hii, maana tumeshindwa na kufuata, na ndio maana tumekuja conference. Turudishe katika 27 John 10. Ndio maana tumekuja conference ya leo, ili Kristo atuweke hiyo mzigo ndani yetu na afungue masikio kwetu inayosikia. My sheep hear my voice, ili masikio yetu yafunguke. Nasikia kuombea mtu. Shika masikio yako.
Hallelujah. Katika jina la Yesu. Mungu wa baraka, naomba hii masikio ifunguke, ianze kusikia sauti ya Yesu. In Jesus name, sema amen. Kuna watu kabla hatujatoka utasikia sikio imesema pap, imefunguka katika jina la Yesu. Utaanza kuwa unasikia vile Roho wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anasema. Kuna mambo haitawahi kukupata kama hujui. Maandiko ikasema ya kwamba Mungu hatawahi fanya kitu kwa mtu wake kama hajamjulisha. Leo Mungu huzungumza, lakini watu hawasikii. Mungu unena, lakini watu hawasikii. Akasema katika kitabu cha Job chapter 34 verse 14 ya kwamba Mungu huzungumza na huzungumza mara ya kwanza na ya pili, lakini mwanadamu hasikii. Ninajua ya kwamba Mungu anazungumza hata saa hii, lakini mwanadamu hasikii. Mungu akupe sikio ambalo linasikia sauti ya mchungaji katika jina la Yesu Kristo. Maana unaposikia sauti yake utamjua. Maandiko ikasema ya kwamba and I know them. Yeye anakujua, hawezi akakuita kama hakujui, na chochote kile unahitaji anajua. Anajua namba ya watoto wako, anajua namba ya kucha zako, anajua hata hesabu ya nywele iliyo kwa kichwa chako, na hata ukienda kinyozi, maandiko inasema na hakuna nywele moja huwa inaanguka kama yeye hajajua. Hata hiyo yako ilianguka, na hata ukaanza kusema sasa, si nasikia hiyo dada akisema sasa sitafanya mbrundure tena, nitaenda kushukwa maana inakatika. Hata hiyo ilikuwa inakatika, alijua, maana anajua hesabu ya namba ya nywele zako. Praise the name of the Lord. Kama anajua hesabu ya nywele zako, anakosa kujua hujalipa nyumba, anakosa kujua watoto wako hawajalipiwa school fees, anakosa kujua una kiatu mzuri. Anajua mahitaji yako yote, anajua. Shida ni wewe, you don't follow him. Akisema nifuate, unafuata kidogo, unafika pahali unaacha umeketi. Anaenda anapiga kona ya pili, anapiga ya tatu, anapiga ya nne, akiangalia nyuma haupo. Siku moja Yesu ametembea na wanafunzi na wakiwa akawaambia vizuri, tunavuka ng'ambo ile ingine, na akapumzika. Maandiko inasema na wakati alipumzika, katika bahari kukaingia tufani na upepo mkubwa, na maji ikaanza kuingia kwa merikebu. Wakastuka ya kwamba wako peke yao. Imagine hawakuweka Yesu katika ushirika, wangemweka mbize wakiongea, hawangeenda kumwamsha, maana angekuwa ameangalia wakati hatari inaingia. Kumbuka vizuri, hiyo ugonjwa ilitembea kwako, si ati Yesu alikuwa hayupo, alikuwa amepumzika, maana anaona ni kama hauna shida. Mpaka saa ile utapiga nduru. Kuna wengine Yesu huwajibu baada ya kupiga nduru. Na maana saa ingine anatamaniki kusikia sauti yako. Huwa anangojea mpaka ufike wapi? Hapo. Anangoja sauti yako wakati tuna praise, asikie ukimsifu, wewe umefunga mdomo. Anajua funga mdomo tu tutakutana. Kuna siku utafinywa hiyo kidole mpaka upige nduru. Alafu akunje kama vile alitembea Misri akasema nimesikia kilio. Sijui kama tuko na watu wa mlima kwa nyumba. Lugha ya mlima huwa inasema nimesikia mokayo. Tuko na watu wa Eastern. Hiyo mokayo kwa hiki Eastern inaitangwa aje? Hawawezi wakakubali kusema. Lakini tuko na watu wa Nyanza. Hiyo kupiga nduru inaitangwa aje? Hebu sema kwa sauti kubwa. Hiyo woi inaitangwa aje hiyo? Haya, Egekuru. Haya, nayo watu kutoka Lake. Woi, mama yo inaitangwa aje hiyo? Ama haukusikia? Angalia ati wanajifanya hawakusikia. Walikuwa hata hiyo siku nyingine walipiga nduru sana, maana kuna ng'ombe ziliibiwa. Wakapiga nduru. Mungu anakungoja mpaka ufike hapo, ili kwa maana ulishindwa na kumfuata, ulishindwa na kutembea na yeye. Maana ungemtambua kama mchungaji na ujue kuna hatari nje, ungekaa na yeye mbamba tumbamba. Praise the Lord. Yesu anataka tukae na yeye hapa kwa hapa. Mwangalie mwenzako, mwambie hapa kwa hapa. Mwambie tena hapa kwa hapa. Maana anasema nao wananifuata, and they follow me. Are you in the house? Praise the name of the Lord. Na wakati unamfuata mchungaji, wachungaji wa Kiebrania walikuwa wanaenda mbele na wanaenda wakipiga mbija. Walikuwa wanasikia sauti ya mchungaji wao. Na kama ni Wachungaji 20 katika area moja, kila kondoo ilikuwa inajua mchungaji wake ni mgani. Akipiga mbinja inajua hiyo mbinja ni ya mchungaji wangu. Lakini tuko na kondoo kwa nyumba ambao hawajui wachungaji wao. Na unjue kabisa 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 vile tuko hapa hivi, kuna mtu ako na kitambaa kwa nyumba ambaye imechorwa picha ya apostle fulani. Kuna mwingine ako na maji kwa nyumba ambaye imepigwa picha ya apostle fulani akiwa amevaa kanzu kubwa amefanya hivi. Kuna mwingine ako na mafuta kwa nyumba, na mwingine ameweka mpaka mchanga. Na hata hapa hakujakosa mtu ako na msumari. Nipige nduru. Hello. Praise the Lord. Hiyo ni kukosa kujua sauti ya mchungaji. Wakati hata mbwa mwitu akilia pande ile ingine na hata hajaitana, ni kulia amelia maana amesikia njaa. Na wewe umekimbia huko. Najua mbwa mwitu anasikianga njaa. Wakisikia njaa wanaanza kupiga. Nani hapa amewahi kusikia fisi? Fisi unaweza fikiria anacheka. Kumbe ulimsikia. Unasikia usiku amesema ah, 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 ah. Unafikiria ni mtu anacheka, kumbe ni fisi amesikia njaa. Kuna maaposto wengine wanacheka huko nje na ma mightiest prophet. Na wewe unafikiria anacheka. Unakimbia huko. Ukikimbia huko unakuliwa. Unatoka huko umeisha. Juzi nimeletewa mtu hapa akiwa amepelekwa kwa mwingine, amewekwa huko wiki mzima, ameogelea kwa swimming pool, akaogelea kwa anointing oil, akasafishwa miguu, akapigwa na chumvi, akafanywa hizo vitu zote, lakini mwishowe aliletwa hapa akiwa bado yeye ni mwenda wazimu, hajapona. Kufika mahali sauti ya mchungaji iko, hizo vitu zote hatukumfanyia. Mnaona swimming pool hapa? Halo, kuna watu wamekuja wageni. Nataka usisie vizuri. Sisi vizuri uone kama kuna swimming pool. Hallelujah. Lakini mwenda wazimu akiletwa hapo anafanya nini? Kwa maana kuna sauti ya nani? Kuna sauti ya mchungaji. Na kama kondoo anaelewa sauti ya mchungaji, yeye hatapotea. Mwambie Bwana Yesu, nisaidie nisikie sauti ya mchungaji katika jina la Yesu. Mwambie tena, nisaidie nisikie sauti ya mchungaji katika jina la Yesu. Sauti ya mchungaji iko na nguvu. Psalms 29:4, ninapomalizia, sauti ya mchungaji iko na nguvu. Ninaombea masikio ya watu yakaweze kuisikia katika jina la Yesu Kristo. Naombea masikio ya watu yakaweze kuisikia ile sauti kwa jina la Yesu Kristo. Maana unaposikia hiyo sauti na uinjue, hautapotea. Utakuwa unajua mchungaji wako ako wapi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. The voice of the Lord is powerful. Hallelujah. Hiyo sauti ya mchungaji iko na nguvu. The voice of the Lord is full of majesty. Hiyo sauti ya Bwana ukisikia utaitii, kwa maana ni sauti ya mfalme, sauti ya mchungaji wetu ambaye ni Yesu Kristo. Ni sauti iliyo na nguvu, ni sauti inayofufua. Hallelujah. Wakati alienda akapata Lazaro akiwa ndani ya kaburi, maandiko inasema walikuwa wanaomboleza, walikuwa wamepanga matanga, na wamama wengine walikuwa na bitterness, maana walimuita kitambo na hakukuja. Hivyo ndivyo wale hawajui sauti ya mchungaji wanafanyanga, wanaanza kuwa na bitterness na Mungu. Hata sasa kuna mtu ako kwa nyumba ako na bitterness, anashangaa nilifika hapa lini, anaraumu Mungu. Baada ya kujilaumu wewe ya kwamba ndio hukuweza kufuata, unalaumu Mungu ni kama Mungu ndiye alikuwa na shida. Mungu hakuwa na shida. Wamama wengine walikuwa na bitterness na Yesu, wanamwambia Yesu, ungekuja siku ya kwanza rafiki yako Lazaro hangekufa. Walikuwa wanamlaumu Yesu. Uliza ni mara ngapi umemlaumu Mungu? Mungu sio wa kulaumiwa, maana yeye huwa hafanyi makosa. Hakuna siku hata moja Mungu atafanya makosa. Hata wakati unatembea katika lile bonde lenye uvuli wa mauti, God will never make any mistake. God is not an error. Praise the Lord. Hawezi fanya makosa. Hata hiyo unaangalia unaona ni kama Mungu alikuachilia ifanyike. Hakukuachilia, wewe ndiye hukufuata. Ulienda peke yako, ukakutana na mbwa mwitu, mbwa mwitu akakutesa, na yeye mchungaji mbando anabaki akiwa mchungaji. Praise the name of the Lord. The voice of the Lord is powerful.
Haleluya. Walipokuwa wakiteta wakisema ungekuja mapema, alienda akawaambia ondoeni njiwe. Walipoondoa njiwe, sauti ya mchungaji ambayo iko na nguvu, alipaza sauti akasema, Lazaro toka. Na maandiko inasema akaamka kwa kifo akaketi, alafu akawaambia mfungueni. Haleluya. Wakati sauti ya Bwana inaongea, mauti inatii, wafu wanafufuka. Haleluya. Wakati sauti ya Bwana inaitana, waliokata tamaa wanapata nguvu ya kuendelea. Walioteswa na umbwa mwitu wanaacha kuteseka. Ninatangaza siku ya leo, hiyo sauti ya Bwana ikanene nguvu katika maisha yako, na mambo yaliyokatalia yaanze kufanya katika jina la Yesu. Mambo yaliyokataa kutii yakatii sauti ya Bwana katika jina la Yesu, maana ni sauti ya mfalme. He is not only a shepherd, he is our king. Hallelujah. Na maandiko inasema sauti ya mfalme huheshimiwa. Hiyo sauti ya mfalme inapozungumza, mashetani wanaiheshimu. Hiyo sauti ya mfalme inapoanza kuongea, magonjwa yanaiheshimu. Hiyo sauti ya mfalme inapozungumza, umaskini unasikia, na pesa ambazo watu wanatafuta na hawapati zinawasikia. Ninatangaza siku ya leo, hiyo sauti ya mfalme ianze kuzungumza katika jina la Yesu Kristo. Masikio yako yakisikia, hata masikio ya maadui wako yakasikie katika jina la Yesu Kristo. Akaitane, akaongee, akaitane kwa majina. Hata kifo iliyokuwa imelemeza Lazaro ikatii katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema, na wakati hiyo sauti ilizungumza, miamba ilipasuka. Natangaza leo, miamba iliyokalia maisha yako ianze kupasuka katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Na wakati alikuwa anafufuka akitoka kaburini, Yesu mwenyewe, mawe yalijiondoa, hayakuondolewa na mtu. Wakati alikuwa anafufua Lazaro, aliambia watu ondoeni jiwe, lakini yeye mwenyewe kama Bwana, ile siku alikuwa anatoka kaburini, hakukuwa na watu wa kuiondoa, ilijiondoa yenyewe. Kwa maana kuna sauti ya mfalme ambayo imeitana. Ninatangaza siku ya leo, sauti ya mfalme iitane. Mawe yaliyofungia destiny yako yaanze kumbingilika yenyewe katika jina la Yesu. Sauti ya mfalme iliyo na nguvu ikatingize yale mambo yalikatalia, laana ambazo zilikatalia, uchawi ambao ulikatalia. Kuna watu kwa nyumba mmehangaishwa na uchawi kwenu. Natangaza siku ya leo, hiyo sauti ya mfalme ianze kushughulikia hiyo uchawi katika jina la Yesu. Hiyo hatima yako ambayo imekaa imefinyika. Na hapa kuna watu wanajua na